Wow, wow, wow. Good morning. Nimekuja leo na uzuri mwingi na niko na furaha kubwa kwa moyo wangu. Sasa leo najua ni Sunday and maybe kwenye huko climate ni mzuri ya kukuruhusu kupeleka watoto wako nje. Na maybe umekuwa ukiambia watoto wako daddy wao aligongwa na gari ama alikufa, na hiyo yote ni uongo. Na unajua hao watoto watakuja kuongea ukweli, kujua ukweli. Ile kitu iko mimi leo chenye nakushauri ni ukiwa unataka kupeleka watoto wako, maybe you can have a very peaceful call to your baby daddy. Ukimpigia simu, wacha matusi leo, wacha umbarikishe leo, wacha umwambie kama amebakisha kakitu, akutumie hata mnamumisi. Nakwambia aje, leo utavuna ngiri 5, leo utapewa ngiri 5, lakini lazima upige hiyo simu ukiwa kitu ya kwanza umempongeza, ukimwambia vyenye Mungu amekubariki, vyenye Mungu amembariki, vyenye sasa mambo yako unaona, hata utakuwa unamuombea sana. Nakwambia aje, leo utapewa pesa ya kupeleka huyo mtoto out. Wacha hii trend ya matusi, my friend. Na wewe unajua, wewe unaambia watoto wako ati baby daddy alikufa. Wewe unajua kwa nini ulitupwa? Si unakumbuka ile siku? Si unakumbuka mkipatikana? Si unakumbuka ile simu siku yako, simu yako uliacha bila password, ile kimutu chenye kilipiga? Si unajua na hicho kimutu chenye kilifanya uachwe, bado hiyo kimutu wewe bado ulikiacha. Sasa ile kitu iko, leo tusikuwe na machungu, tusikuwe na zile za ovyo za kitambo. Tusiambie watoto wetu daddy wao aliaga. Hapana, wacha tuambie kwanza daddy wao ako mzuri na anawatafuta, maybe ako majuu, lakini anarudi, na akirudi, aha, utamtafuta. Wacha ile magrudge, sababu wacha nikwambie, huyo mtoto kuko na siku atakuja kufind out, maybe maybe not, na akuja kuelewa hata ndivyo uachwe, wewe ndiye ulikuwa mbaya, be it that baby daddy or baby mama. Na mostly ni baby mama. Na huyu mtoto akifind out ati wewe ndio ulikuwa mbaya, itakuwa aje? Sababu unajua maybe is a boy child or a girl child, kuko na siku watapatana at some point waongee, wakiongea na kujulikane wewe kwanza, kuko na kimutu chenye ulikutwa nacho kwamba ama kuko na message zenye ziliingia ama kuko na pesa zenye ulichukua kazini yake kwa kazi yake ukapeleka ikasaidia watu yenu. For that reason today just look for peace. Even the Bible says wenye wanapenda Mungu huwaga wanatafuta amani, na si amani tu inakuja, amani inatafutwa. Tafuta amani na uone hiyo bitterness uko nayo very soon ita change. So kindly, leo let's us have different approach kwa hizo maneno zenye niwapasha hapa. Enjoy Ambo Sunday.